Mwezi wa mapenzi,
Mm.
na ningependa tu unitafsirie kauli hii.
Nipe.
I saw you at your worst and still thought you are the best.
Nilikuona katika hali yako mbaya zaidi, lakini bado
Nilijua
nilijua kwamba wewe ndiye bora zaidi.
ndio bora zaidi,
Nilikuona katika hali yako mbaya zaidi, lakini bado kwangu mimi nilijua wewe ndiye bora zaidi.
nikajua basi hiyo ndio mapenzi, hiyo ndio mapenzi.
Wow.
Mpende yule ambaye anakupenda ukiwa katika hali yako mbaya zaidi, unanipata?
Ndio,
Si yule atakayekupenda tu wakati uko sawa.
ndio, ndio,
Wengi wanasema kuwa mwanamke mzuri ama mwanamke muungwana hujulikana wakati mzee wake hana chochote.
ndio. Aha.
Unanipata?
Kweli,
Mwanaume mzuri hujulikana wakati ana kila kitu. Unanipata?
kweli, kweli, kweli kabisa, kweli kabisa.
Sijui kama unanipata. Majaribio kwake mwanamke ukuwa ni pale mzee wake ako chini, at his worst moment, ana chochote, ndio jaribio kuu kabisa kwa mwanamke yote, mzee wowote.
Ndio, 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 kwa mwanamke yeyote yule. Kweli kabisa. Hapo ndo utaona kama atasimama na wewe ama atakutoroka. Wakati masaibu yamekukumba, hiyo inawalemea kabisa wanawake, inawalemea wanawake kabisa.
Wengi wameshindwa kustahimili, wengi wameshindwa kustahimili, wengi wameshindwa kuistahimili, na changamoto kubwa kwa wanaume.
Hiyo ni changamoto kubwa ajabu. Kwanza wanawake wa leo, wanawake wa leo mwaka wa 2020, ati wewe mwanamme alipokutana na wewe ulikuwa una hela, ulikuwa na kazi, alafu kazi imekatika, labda biashara yako imekwenda vibaya, umeanza kusota, hauna kitu,
Hey. Ehe. Ile mlango gone. Lakini changamoto kubwa kwa mwanaume hukuwa ni pale anapopata kila kitu.
kwamba ulikutana na yeye akiwa hana chochote, ukasimama naye ukampenda hivyo hivyo, alafu katika yale mapenzi yako akaanza kunawiri, kazi yake ikaanza kuwa bora, biashara zake zikaanza kuwa bora, pesa zikaanza kuingia mfukoni mwake.
Ndio, ndio, ndio,
Hapo ndo utajua hakika kama huyu mwanamme ni wako kweli ama itamchanganya yeye
ni wako kweli, ama ni changamoto tu za dunia ndio zilikuwa zimemfanya awe nawe, unajua.
awe na wewe.
So inafika pale sasa anataka kuanza kutafuta wanawake wenye anafikiria ni wa klasi yake.
Kweli kabisa, ndio,
Au unanipata? Anasema jamani, sasa niko na kitu mfukoni, huyu mama hawezi zaidi.
ndio, ndio. Hata siwezi enda naye mahali tumekaa na wanaume
Si ndio, nataka kitu fulani, kitu ya kuingia nao pale wanaume wana yes, Mwakideu amefika, unanipata?
wanasema yes, Jalasa ameingia kabisa. I'm telling you,
So jikumbushe sana, jifikiria sana kama mwanamke.
ndio, ndio.
Je, utaistahimili akiwa hana chochote? Na wewe mwanaume, je, utasimama naye kama utapata kila kitu? So you at your worst still thought you are the best
I will see you later even at your worst and I will still think you are the best. Hata baadaye,
kabisa, hata baadaye, siku zote,
leo, kesho na hata milele, kiumane kisiumane, you are still the best.
yesterday, today and forever. Nikaweka picha yangu na mama juzi kwa Valentine, nikaandika tu hivyo tu, manake nampenda sana, nampenda Mina sana, mke wangu nampenda sana sana sana.
Ndio, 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 ndio,
Ashaniona kwa wakati zangu mbaya zaidi, lakini bado yuko nami tu.
ndio kabisa.
Kama ingekuwa wengine walingeniwacha kitambo.